Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Huyu mtakatifu tunaweza kumuita ni mtakatifu mstaarabu sana, mtakatifu ambaye hana papara, mtulivu kweli. Katika Biblia hakuna mahali popote amefungua mdomo. Yaani ni mtakatifu ambaye alikuwa akiwaza, yaani akitafakari kabla ya kutenda chochote, na alikuwa mtulivu sana na mvumilivu, na Mungu alimtumia ili aweze kumlinda Yesu. Na kweli katika uvumilivu wake na utulivu wake na kutokwenda papara na kutopengine kusikiliza sikiliza story kutoka kwa watu za maamuzi mabaya mabaya, alifanikiwa kumlinda Yesu na Bikira Maria. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Samueli tunasikia Mungu anamtuma Nathani kwa Daudi akimwambia kwamba kutatokea mtoto katika viuno vyake ambaye atamjengea Mungu hekalu, na Mungu anaahidi kusimamisha ufalme wa Daudi milele. Ukweli ni kwamba yule mtoto aliyezaliwa ni Solomoni aliyemjengea Mungu hekalu, lakini ukweli unabii huu ulitimia katika ukamilifu wote kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mfalme aliyetoka katika ufalme wa Daudi, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sasa Yosefu tunamsikia katika somo la Injili anamtunza. Yosefu alitaka baada ya kuona Bikira Maria ana mimba, alitaka kuazimu kumwacha kwa siri, lakini baadaye anatulia katika ndoto, malaika Bwana anamwambia asimwache. Kwa hiyo endelea kumtunza huyu, haya yote ni mpango wa Mungu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunachojifunza kikubwa ni utulivu wa huyu baba. Tumuombe Mungu atupe utulivu. Kwanza kutokuongea ongea kila wakati. Biblia haijafungua mdomo hata kidogo. Wanaongea tu, Biblia inaelezea tu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini mahali ambapo amefungua yeye mdomo hamna hata kidogo. Kwa hiyo utulivu, ukimya, kimya aliuweza kweli, hasa pale ambapo jambo hulijui, inabidi utulie, usali, umuombe Mungu, uvumilivu. Lakini pia tunajua tabia ya huyu mama, I mean huyu baba Yosefu alikuwa ni baba ambaye kwa kweli alitunza sana familia yake. Kina baba tujifunze, tutunze familia zetu, tukae na familia zetu, tutunze, tuvumilie. Tokea changamoto, usikimbilie vijiweni na kwenda kuomba ushauri huko. Badala yake sisi tukae na familia zetu. Hata inapotokea changamoto, kwa mfano ulivyosikiaga Herode anataka kumwangamiza mtoto, wakafunga safari na Bikira Maria wakaenda Misri. Yote hii ni Yosefu alienda akiwa na ushirikiano mpaka mwisho. Lakini basi kingine tunachojifunza, wale kina mama ambao pengine sio walinzi wazuri wa watoto wao. Yosefu sio mfano tu kwa kina baba, hata kwa kina mama. Wapo watoto ambao wamebeba mimba wako tumboni, wanategemea mama uwe mlinzi. Yosefu anajulikana kama msimamizi wa misioni. Yeye ni mlinzi, ni wa nyumba zote za kitawa, mlinzi wa kanisa Katoliki. Kama Yosefu alivyoweza kumlinda Bikira Maria katika kumlinda mtoto katika ubikira wake, ndivyo hivyo na watawa wanavyomtumia Yosefu kama mlinzi na msimamizi wa nyumba za misioni, ili waendelee kuishi kitakatifu, waendelee kulindwa katika usafi wa moyo, wakimtolea Mungu sadaka ya maisha yao. Na sisi tumuombe Yosefu atujalie tuweze kuwa mlinzi kwa watoto, wakina mama wale ambao mmebeba mimba msiwatoe. Mlinzi wa kina baba wa familia, pia mlinzi wa akili zetu katika maamuzi yetu. Watu ombe neema ya Mungu leo, Mtakatifu Yosefu, muombezi ya Mtakatifu Yosefu, tuweze kuwa pia wavumilivu. Somo la pili, waraka kwa Warumi, tunasikia kwamba ahadi za Mungu ili zitimie lazima kuwa mtulivu. Usipokuwa mtulivu, ahadi za Mungu hazitatimia. Yosefu aliweza kutulia.